Asubuhi ya leo ndani ya Bunge la Maisha tuko na Bwana Fredrick Okang'o ambaye ni strategic advisor, na bila shaka mengi ya kuzungumzia asubuhi ya leo ni kuhusu fidia ambayo inatolewa kwa waathiriwa, watu ambao kwamba waliathiriwa kutokana na maandamano yale. Na serikali tayari ilikuwa imetangaza kwamba kuna pesa imetengwa, kuna watu ambao tayari wameanza kupata fidia. Bila shaka kuna wale ambao kwamba pia wanalalamika kwamba majina yao hayapo na kuna wale ambao wanasema wamepata. Kwa hivyo tuko na Bwana Fredrick Okang'o ambao ndani ya studio atakuwa anatusaidia kujua mpaka sasa hivi taratibu imefika wapi, ni watu wangapi ambao labda wamenufaika na mwelekeo ni gani. Bwana Fredrick Okang'o, ujambo?
Si jambo, si jambo. Nashukuru sana kwa mwaliko wenu. Imekuwa siku mingi kabla sijakuja Radio Maisha. Mnasema radio?
Zaidi ya radio.
Ah, bana.
In radio zaidi ya radio na tuko mbele pamoja.
Kweli tuko mbele pamoja, lakini hapo tutazungumza baadaye. Pamoja kweli. Kweli mimi nashukuru sana. Mwanzo kabisa mimi ni mtaalamu katika ile jopo la kufidia wale walioathiriwa hasa katika ghasia za uchaguzi, ghasia za maandamano na vile vile ambao haki zao za kibinadamu zilikiukwa, na tunaongozwa pale na mwenyekiti wa jopo, chairman wetu Profesa Makau Mutua. Mnakumbuka kwamba jopo liliundwa kutekeleza mapendekezo ya KNCHR, Kenya National Commission on Human Rights. Na jopo hili ni jopo la muda tu kwa sababu serikali ya Kenya inaamini kwamba au imekiri kwamba kulikuwa na shida wakati vijana walienda maandamano, kuna watu waliumia kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2025. Mara nyingi vijana wanavyojitokeza au watu wanapojitokeza kwa maandamano, unapata kwamba kuna shida, mavurugano kati ya waandamanaji na polisi na vile vile uharibifu wa mali na kadhalika. Kwa hivyo wakati jopo hili liliundwa mwanzo kupitia gazette notice, kuna watu walienda kotini wakalisimamisha kazi zake, ushaona. Alafu baadaye koti, High Court kule Kerugoya ikatoa oda kwamba Kenya National Commission on Human Rights imepewa nafasi ya kutengeneza au kupendekeza kwa rais kupitia sheria za Kenya au katiba kwamba wanaweza kupendekeza jinsi ya kuhakikisha kwamba wale walioathiriwa wamefidiwa. Ndiposa tukaja na zile reparation guidelines 2026, na tulipoanza kazi tukapata nafasi ya kuangalia ile list ya wale walioathiriwa au kutoka kwa Kenya National Commission on Human Rights, kutoka kwa IPOA. Walituma list ya watu takriban 1800. Kati ya hao 1100 tayari walikuwa verified na tukaanza kazi rasmi kuhakikisha kwamba hawa waliathiriwa wanafidiwa, lakini sio kuwafidia tu, kwa sababu lazima kuwe na uthibitisha kwamba ni wale watu halali walioshiriki katika mgomo, walioshiriki katika maandamano au waliopata majeraha au kuna vifo na kadhalika na kadhalika.
Bwana Okang'o, nadhani kwamba hapo ndo Nadhani kwamba hapo ndo kuna kizungumkuti hapo unaposema kwamba kuhakikisha kwamba wanaofidiwa ni watu sahihi, kwa sababu that's where there's a big problem, kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba mimi niliathirika na maandamano lakini hata jina langu halipo.
Mengi tu pale.
Kuna wengine wanasema kwamba mimi niliathirika na yale maandamano, jina langu lipo, lakini hata simu sijawahi pigiwa. Ni taratibu zipi ambazo mnatumia kuhakikisha kwamba Just a minute, eh?
Mwanzo kabisa.
Ni taratibu zipi ambazo mnatumia kuhakikisha kwamba wale ambao wanapata fidia ni watu sahihi?
Ndio nakujibu. Kwa hivyo Kwa sababu wasikilizaji wanataka kujua. Huwezi kufidiwa kabla hujawakilisha ombi. Lazima uweke claim kwamba wewe ni mwathiriwa. Ushaona? Lazima. Na kuweka claim lazima uje na stakabadhi ambazo zinaonyesha kwamba ulipatikana na shida katika maandamano. Labda uliumia, labda mtu wako alikufa, labda biashara yako iliathiriwa na kadhalika. Na kuweka claim lazima uende Kenya National Commission on Human Rights, IPOA, ama uje kwa jopo.
Jopo kwa sasa afisi zetu ziko pale KICC. Ushaona? Na tumetangaza wazi vile vile. Unaweza kutuma maombi kupitia hata barua pepe info@victimscompensation.co.go.ke. Na vile vile kuna nambari ya simu. Watu wengi wamefanya hivyo. Kwa hivyo hakuna vile wewe unaweza kufidiwa bila kuweka ombi. Pili, vile vile wanaoweka ombi wa kufidiwa lazima ipitie kanuni fulani, lazima ithibitishwe, verification, authentication, categorization, alafu pesa zipelekwe. Na vile vile lazima upigiwe simu, ukubali consent, lazima uhakikishe kwamba umekubali kwamba mimi ningependa kufidiwa, kwa sababu kuna watu hawataki kufidiwa.
Oh, kuna watu ambao hataki kufidiwa.
Kunao.
Oh.
Tumesema hawataki.
Okay.
Kunao. Na vile vile tumesema kwamba kufidiwa kwa waathiriwa haimaanishi hauwezi kuendelea na zile kesi ambazo ziko kotini. Hizo zitaendelea kwa sababu uwajibikaji ni lazima. Wale ambao walishiriki kwa njia moja au nyingine, wawe polisi, wawe wajambazi, lazima watachukuliwa hatua. Ushaona? Kwa hivyo tunawahimiza wale wote ambao wako kule nje ambao ni waathiriwa, jameni, njooni, kwa sababu sisi tumesema huu mpango wa kuathiriwa sio kupeana pesa tu. Pesa haiwezi rudisha maisha, haiwezi. Pesa, ikiwa ulikatwa mguu, pesa haiwezi rudisha mguu yako, lakini ni malipo ya hiari kwamba serikali inakiri kulikuwa na makosa.
Na inanipeleka katika swala ambalo labda tunaweza tukalizungumzia zaidi, kwa sababu tumekuwa na baadhi ya waathiriwa hata hapa katika mahojiano hapa, na wengi wao wanasema kwamba kuwapatia fidia ni kama kuwafumba macho, kwamba wao wanachotaka ni haki, na ulivyosema kuna watu ambao hawataki fidia, wao hawataki fidia kabisa, wanasema kwamba ulivyosema kwamba mguu wa mtoto wangu hautarejea, mguu wangu hautarejea, mtoto wangu ambaye aliaga dunia hatarejea. Kwa hivyo mimi sitaki pesa, mimi nataka mtu ambaye aliweza kufyatua risasi aweze kuwajibishwa. Wakati mnatoa hii compensation, hamuoni kwamba kwa kiasi fulani ni kana kwamba mnafunika uovu ambao mwisho wa siku unafaa kuweza kuwajibishwa katika idara ambazo zinahusika, hasa zaidi idara ya mahakama?
Wajua ndugu yangu, ningependa tusome ripoti ya Kenya National Commission on Human Rights. Imependekeza kwamba kutakuwa na fidia kwa walioathiriwa, compensation. Kutakuwa na kutoa pole kwa hadhara kwa wale ambao wameathiriwa, inaitwa satisfaction. Kutakuwa na rehabilitation, kuwarejesha wale waathiriwa katika hali ambao wanaweza kuishi maisha ya kawaida, na vile vile kutakuwa na restitution, pia kurestore. Ushaona? Kwa hivyo kuna viwango tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba wale ambao waliathirika wamepata haki, na vile vile wakapendekeza pale vitengo vya usalama ambavyo kwa njia moja au nyingine vilishiriki au walishiriki katika kuumiza wananchi watachukuliwa hatua. Vile vile wakasema wale ambao wanafanya uchunguzi wahakikishe kwamba wamefanya kwa haraka, kwa sababu hawa waathiriwa vile vile wanataka haki, wanataka uwajibikaji kwa wale ambao walishiriki. Kwa hivyo compensation au kupewa fidia ni mojawapo tu ya jinsi ya kupata haki.
Lakini
Kwanza, ngoja kwanza. Kwanza kulipwa kwa fidia ndio mwanzo wa kupata haki, kwa sababu tayari serikali ya Kenya imekiri kulikuwa na makosa na kumekuwa na shida. Unaona, hao waathiriwa wameteseka kimawazo, wameumia mwili, wengine walikufa. Kwa hivyo kulikuwa na haja ya dharura kwamba kwa njia moja au nyingine tuanze kuwaregesha katika hali ambao wanaweza kuishi maisha yao ya kawaida. Ndiposa tukapendekeza compensation katika reparation justice. Compensation ni mojawapo ya kuanzisha justice. Ushaelewa?
Aha.
Kwa hivyo hapo ndio naanzia.
Okay.
Tukisonga kuna pia reforms, zile mapendekezo za reforms katika polisi. Tunavyozungumza sasa hivi kuna kikundi ambacho kinafanya reforms, kinaangazia je, kuna uhusiano gani kati ya polisi na waandamaji? Je, zile sheria ambazo tuko nazo ni vipi tunaweza kuziunga au kuziunda vizuri ili tunapotoka nje kuandamana tuko na haki ya kuandamana na vile vile tunaweza andamana bila Kushurutishwa, bila kugongana na polisi, bila vurugu, na turudi nyumbani.
Bwana Okang'o, wajua swala hili na kuuliza kwa sababu kumekuwa na hata maswali kuhusiana na viwango vya fidia, kwamba ni kriteria gani ambayo inatumika kuamua, kwa mfano huyu anastahili 1 million, huyu anastahili 50,000 and so on. Mwisho siku kuna idara ya mahakama na uhakika kwamba inawezekana kupata justice na vilevile fidia kupitia kwa mahakama. Na tumeweza kuona mahakama ikifanya hilo katika baadhi ya kesi kwamba inaamua kwamba wewe makosa yako ni haya, fidia kesi hiki kinahitajika na kadhalika.
Kabisa.
Hili jopo lenyewe, kulikuwa na haja gani ya jopo wakati ambapo mchakato mzima unaweza ukapitia katika taasisi ambazo zipo na ni taasisi za kikatiba kama mahakama?
Taasisi zipi? Taasisi Idara ya mahakama haina uwezo wa kulipa waathiriwa wa maandamano, haina uwezo.
Idara ya mahakama kwa mfano, inawezekana mahakama ikaweza
Na idara ya mahakama inatumia ile inaitwa criminal justice system. Mahakama inatumia criminal justice system ama civil justice system. Katika jopo tunaangazia madhara ambayo yalitokea kwa wingi, mass, kwa sababu kuanzia 2013, 2017, 2022, 2024, 2025 kumekuwa na maandamano ya kiasi kwamba hawa watu wote wameathirika kwa njia moja au nyingine. Pili, viwango vya kufidia ni viwango ambavyo hatukukaa chini tu tukapendekeza. Kwanza kabisa tulizingatia mapendekezo ya Kenya National Commission on Human Rights jinsi koti ilivyosema. Pili, tukaangazia local jurisprudence, yani zile kesi ambazo zimekuwa humu nchini za kawaida ambazo za domestic. Je, kuna kesi ambayo ilitokea pahali koti ikapeana fidia, tukalinganisha. Tatu, tukaangazia nchi zingine, Nepal, Nigeria, South Africa, ambazo kumekuwa na maandamano. Hasa Nepal kulikuwa na maandamano ya Gen Z na walifanya fidia. Tukaangazia jurisdiction, tukaangalia GDP ya Kenya kulinganisha na zile nchi, tukapata kwamba Kenya tunalipa kwa usawa na zile nchi zingine, na vile vile kulingana na GDP yetu, na vile vile tukapata kwamba koti kwa mfano inachukua muda zaidi. Unapoenda kotini kutafuta justice, huenda utapata justice, lakini kufidiwa inachukua hata miaka 10, miaka 9, miaka 8. Kwa hivyo ina delay, na sheria inasema, mimi ni mwanasheria, inasema kwamba justice delayed is justice denied. Ukichelewesha haki ni kama kumkosesha huyo mtu haki. Ushaona? Hivyo hivyo tukasema kwamba hawa Wakenya ambao wameathiriwa, mpango ambao tunafanya kufidia wananchi, lengo lake ni lipi? Lengo si kupatia watu pesa peke yake, hapana. Lengo ni kuhakikisha kwamba tumerepair ile uhusiano ya serikali na wananchi, reparation. Vile vile tukasema national healing, uwiano. Lazima tuwe na uwiano kati ya wananchi na serikali, kwa sababu tusipofanya hivyo tutarudia hapa hapa. Ndio maana tunasema kamwe tena hatutakuwa na jopo la kufidia waathiriwa, kwa sababu hatutaki watu waathirike. Tunataka watu wawe katika nchi ambayo watu wanaheshimu sheria, watu wanaendeleza shughuli zao za kawaida bila kushurutishwa na mtu yeyote.
Fair enough bwana, fair enough, ndugu yetu, na ni wazo nzuri kwamba angalau mtu apate fidia.
Sio wazo tu, linatendekezwa.
It's okay, wazo linatendekezwa. Bwana Fredrick, wakati mtu anapata fidia na kuna afisa wa polisi ambaye alihusika, tuseme kwa mfano kwamba labda mtu alikuwa amepigwa risasi akafa, familia inafidiwa. Huyu afisa polisi ambaye labda yeye alihusika katika mauaji ya huyu mtu, yeye anachukua hatua gani?
Pengine hukunielewa jinsi nilivyoanza. Nilisema wale wote ambao walihusika katika mauaji, kwa sababu kuna uchunguzi zinaendelea na watachukuliwa hatua za kisheria. Pendekezo, ningependa usome pendekezo za Kenya National Commission on Human Rights, kwa sababu wamependekeza pale hizo kesi lazima ziendelee, ndipo tutapata justice. Kwa hivyo kama kuna afisa wa polisi yeyote ambaye alihusika kwa Ngoja kwanza, ngoja, kwa sababu uliza swali. Nipe nafasi, kwa sababu wasikilizaji wanataka kujua.
Katika kujibu Okay, haya, endelea.
Kwa hivyo usije usiwe na haraka bwana.
Sawa, endelea.
Wakasema kwamba wale wote ambao walihusika kwa njia moja au nyingine lazima watachukuliwa hatua za kisheria, na tayari tumeona kotini kuna ile inquest ya Rex Masai inaendelea. Kuna wale ambao kuna yule ambaye alipigwa pale town na risasi, kuna afisa mmoja kwa sasa amechukuliwa hatua. Mambo yanaendelea na fidia inaendelea.
Okay.